Wenzie ukimkosi alie wewe.
Eti wadau wanaamini hichi alichokiposti bibie Elizabeth Michael muda si mrefu kalenga yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha Diamond Platnumz na Zuchu kuachana. Mmeona drama zimekuwa mengi. Diamond Platnumz amefunguka na akaeleza kwamba kwa hivi sasa yeye na Zuchu ni mtu na dada yake. Lakini pia muda huo huo Zuchu amesema hataki kuwa tagged kwenye issue yoyote ambayo inamhusu Diamond Platnumz na kwamba yeye yuko single and ready to mingle. Sasa wengi wanaamini ni kiki, lakini wapo ambao pia wanaamini ya kweli yamehappen, huku pia Esma akitutonya chanzo cha Zuchu kukasirika ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana Marekani akikisi na mrembo wa huko Marekani. Of course wengine anasema Zuchu should have known better than anyone kwamba Diamond Platnumz ana matamanio na anakutana na warembo tofauti tofauti sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuchitiwa, kuonekana na watu wengine, hiyo itakuwa ni constant, na anatakiwa kuliweka hilo akilini bila ya kujali anapendwa kwa kiasi gani. Wengine pia wakiamini Zuchu hana jeuli ya kumwacha Diamond Platnumz no matter what, no matter how. Anyway, mambo ni mengi mno kwenye mitandao ya kijamii, watu wanafunguka vitu tofauti tofauti ambavyo vimeendelea kusababisha stories ziwe mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unakubaliana na Elizabeth Michael kwamba unapoachwa na mtu unatakiwa kumtafutia sampuri ya mtu ambaye anamzidi kwa viwango zaidi ili aonekane kwamba yes, alibugi pale. Nipe maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nakuhakikishia kabisa obvious nitapita hapo kuweza kuyasikia maoni yako kwenye hili ambalo kwa muda huu nimekusogezea. Lakini pia nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe, tafadhali sana, nafurahi na kukushukuru kwa sapoti yako, hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutaki kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeshare na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.